Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tuanze na habari njema. Uganda hii leo imetangaza kutokomeza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliosababishwa na virusi aina ya Sudan, ikiwa ni chini ya miezi 4 tangu kuthibitishwa kwa mgonjwa wa kwanza kwenye wilaya ya Mubende nchini humo tarehe 20 mwezi Septemba mwaka jana 2022. Taarifa ya Thelma Mwadzaya inafafanua zaidi.
Taarifa iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO katika miji ya Brazzaville, Congo na Kampala, Uganda, imemnukuu waziri wa afya wa Uganda Dr. Jane Ruth Aceng Acero akisema wameweza kutokomeza ugonjwa huo haraka kutokana na kutekeleza kwa kasi mikakati muhimu ya udhibiti, usimamizi, ufuatiliaji wa wagonjwa na waambata wao sambamba na hatua za kinga na udhibiti wa maambukizi. Dr. Acero amesema pamoja na kupanua wito wa juhudi zetu na kuimarisha hatua zetu kwenye wilaya 9 zilizokuwa zimeathiriwa na Ebola, siri kuu ya mafanikio ni uelewa wa jamii zetu kuhusu umuhimu wa kile kilichopaswa kufanyika ili kutokomeza Ebola. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Uganda kuwa na mlipuko wa Ebola ya virusi vya Sudan katika mwongo mzima, ingawa ni mlipuko wa tano kwa ujumla wa ugonjwa wa Ebola. Taarifa hiyo imesema kulikuwa na wagonjwa 164 ambapo 142 walithibitishwa na 22 ni washukiwa. Kati ya hao wagonjwa waliothibitishwa kufa kwa Ebola ni 55 ilhali 87 walipona. Zaidi ya watu 4,000 ambao walikuwa waambata wa wagonjwa hao walifuatiliwa na afya yao kufuatiliwa kwa karibu kwa siku 21. Mgonjwa wa mwisho aliruhusiwa kutoka hospitali tarehe 30 mwezi Novemba mwaka jana, ambapo siku 42 za kuhesabu ili kuona hakuna tena mgonjwa zilianza na hadi leo hakuna mgonjwa mpya wa Ebola. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amepongeza Uganda kwa hatua za kina ambazo zimefanikisha ushindi wa leo wa kutokomeza Ebola. Amesema hatua ya leo inadhihirisha kuwa Ebola inaweza kutokomezwa pindi mfumo mzima unapofanya kazi pamoja, kuanzia kuwa na mfumo wa kutoa tahadhari hadi kusaka na kuhudumia walioambukizwa pamoja na waambata wao, bila kusahau kupata ushirikiano kutoka kwa jamii zilizoathirika. Dr. Tedros amesema mafundisho kutokana na hatua za mlipuko huu uliotokomezwa na mifumo iliyowezesha kutokomeza ugonjwa huo utalinda Waganda na wengineo katika miaka ijayo.
Na sasa ni masuala ya tabia nchi na kilimo. Katika kusaidia jamii hususan za vijijini kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO nchini Somalia linatekeleza mradi wa kisasa wa kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ili kuweza kuwasaidia wakulima na wafugaji katika vijiji vitatu huko Somaliland. Tupate taarifa kwa kina zaidi kutoka kwake Lea Mushi.
Wakulima na wafugaji wa maeneo ya Kado, Puntland na Kabale huko Somaliland kwa miaka mingi walikuwa wakitegemea maji kutoka visimani ili waweze kuendesha shughuli za kilimo na ufugaji, lakini gharama kubwa za kuvuta maji kisimani kwa kutumia jenereta ziliwawia vigumu kuendesha shughuli zao za kuwapatia kipato, hususan wakati wa kiangazi. Ni kutokana na changamoto hiyo, FAO nchini Somalia chini ya ufadhili wa Muungano wa Ulaya ilianzisha programu ya usimamizi wa maji na ardhi ijulikanayo kama SWALIM, yaani Somalia Water and Land Management, ambapo kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo hayo matatu, watunga sera na wadau wa taasisi nyingine, wakaanzisha mradi wa kuvuna maji ya mvua na kuyahifadhi katika mabwawa madogo waliochimba pamoja na matanki ya maji ili kupunguza gharama. Vilevile, utoaji wa maji hayo sasa utafanyika kwa kutumia nishati ya jua, yaani umeme wa sola. FAO pia imetoa mafunzo ya ukulima bora unaozingatia mabadiliko ya tabia nchi na matumizi bora ya maji kwa wanajamii, na kisha kutoa vifaa vya umwagiliaji kwa kaya 4,700 ambazo sasa zipo tayari kuboresha maisha yao, kama anavyoeleza Nasma Badri au Muhamed, mkulima huko Kabale.
Waxyaabaha kale ee aan.
Tunasubiria kwa hamu mradi huo wa kuvuna maji ukamilike. Tutaweza kumwagilia mashamba yetu, kupanda mboga za majani na pia maji yakiwa yanapatikana katika maeneo yetu, mifugo itapata maji ya kutosha, kitu ambacho walikuwa wanakosa hapo awali.
Mbali na kuwawezesha wananchi, Afisa rasilimali ardhi wa FAO Ali Ismail Ibrahimu anasema
The objective of this project is
Malengo ya mradi huu ni kuwajengea uwezo watendaji wa serikali kwenye maeneo ya ardhi na maji, na pia tumeanzisha kituo cha usimamizi wa taarifa.
we have to establish information management center.
tayari vituo viwili vimeanzishwa huko Puntland na Somaliland na vina wafanyakazi wa kujitolea ambao tayari wamekushapatiwa mafunzo na FAO ili kusaidia usimamizi bora wa rasilimali za ardhi na maji. Mkurugenzi wa kituo cha Puntland, Abdinur Ali Jama, anasema.
Producing data and information.
Kituoni hapa tunatoa taarifa zihusianazo na utabiri wa mvua, ukame na usimamizi wa taarifa za ukame katika eneo hili.
Unasikiliza jarida idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa. Habari kemkem na makala ni kemkem. Habari kemkem na makala ni kemkem.
Swadakta, basi hapo baadaye ni mashinani, tunakwenda nchini Ghana kuona jinsi shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF pamoja na wadau wanatekeleza kwa vitendo ujumuishi kwenye michezo. Lakini kwanza ni makala ambapo kupitia mpango wa pamoja wa Kigoma KJP, shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF na wadau wake wamewezesha uanzishaji wa vikundi vya vijiji vya kukopa na kuweka akiba na kuimarisha ujuzi wa kidijitali na kifedha wa wanavikundi ili kukabiliana na kikwazo cha kimfumo cha wanavijiji kukosa ujumuishwaji wa kifedha. Arnold Kayanda anaeleza zaidi kupitia makala hii.
Tumetengeneza vikundi vya vikoba ama kwa lugha rahisi tunasema vikundi vya hisa vijijini, ambapo vijana na wanawake wanaweka akiba mara kwa mara kutokana na kile wanachokipata, lakini mwisho wa siku ule mzunguko unawezesha wao kuweza kukopa kutoka ndani ya kikundi na mtu kuja sasa kuwekeza kwenye shughuli ya anayoifanya ya kiuchumi.
Mkurugenzi mtendaji wa kikundi cha Kiado, kwa kirefu Kigoma Youth Agricultural Development Organization, yaani shirika la maendeleo ya kilimo la vijana wa mkoani Kigoma, kaskazini magharibi mwa Tanzania, Leopold Mwagaze akieleza kile wanachokifanya na namna wanavyokifanya.
Tunaamini kama watatambua miiko ya matumizi ya fedha, usimamizi wa fedha ndani ya vikundi vyao, wakawa na utamaduni wa kukopa, utamaduni wa kurejesha, wakaanzisha miradi yao ya kibiashara, manake hao wanaelekea kwenye kurasimisha biashara. Ni matokeo makubwa sana, kwa sababu sasa na serikali inafika mahala ambapo inaweza ikakusanya kodi.
Ushiriki wa shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji UNCDF katika mpango wa pamoja wa Kigoma KJP ni mfano mzuri wa juhudi za kuunda uchumi jumuishi wa kidijitali, uchumi ambao watu binafsi, kaya na wafanyabiashara wadogo wameunganishwa na mifumo ya kifedha ambayo huchochea ushiriki wao katika uchumi wa ndani na kuwapa zana wanazohitaji ili kuondokana na umaskini na kusimamia maisha yao ya kifedha.
Kwenye kikundi chetu sisi waga tukikusanyika kama hivi mlivyotukuta, tunacheza hisa na jamii,
Na huyo ni Neema Amos, mkulima na mfanyabiashara mdogo huko huko Kigoma, Tanzania.
tunachangishana sisi wenyewe, tunakopeshana sisi kwa sisi. Kati yetu wenye watoto wanaweza wakaenda shule kulingana na mikopo yetu sisi wenyewe.
Kwa kutumia zana za kidijitali, wadau wanashirikiana katika kujenga ujuzi wa kidijitali na kifedha wa wanakikundi pamoja na kuendeleza ujuzi wao wa biashara na ujasiriamali, kama anavyofafanua Jonas Bashima ambaye ni mwelimishaji kutoka Kiado akihudumu katika eneo la Kasanda.
Natumia hizi tableti kuelimisha hivi vikundi vya vikoba ili waweze kujijengea uwezo wa kucheza nini hisa na jamii na elimu nyinginezo kama kilimo, kuweka akiba, ndo hizo njia ambazo nazitumia.
Kwa wakulima kulikuwa na changamoto ya kumudu kupata pembejeo, lakini sasa Leopold Mwagazi anaeleza kuwa hilo limepatiwa ufumbuzi kupitia mradi huu.
Pembejeo zinafika kwa wakati. Kubwa zaidi tu limebaki ni ishu ya vifungashio.
Theodosia Jwejwe, mkulima na mfanyabiashara kutoka kijiji cha Kasanda, anaeleza kwa kina namna ambavyo kupitia ufadhili huu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji UNCDF wamepata maendeleo katika kikundi chao au kama waitavyo kikoba, kiasi kwamba wamefikia kukopeshana zaidi ya dola 1500 za Kimarekani.
Tulicheza vikoba hivyo awamu ya kwanza tukagawana, tukaingia awamu ya pili, wakabuni mradi mwingine wa ununuzi wa nafaka. Baada ya hapo tukawa tumebahatika serikalini kupata mkopo, tukapanuka, ndo tukawa tumetafuta ofisi ya kufanyia kazi, tukailipia kwa mwaka mzima na Tumebahatika kupata mfuko ukawa mkubwa, tukacheza milioni 3 na zaidi.
Na sasa wana ndoto kubwa zaidi.
Kile tunachokizalisha tunajua tukifanyie kazi gani, na huko mbeleni tunategemea tuwe na kiwanda kabisa.
Asante Arnold Kayanda kwa makala hii na shukrani kwa UNCDF na wadau kama Kiado kwa kusaidia kukuza uchumi wa wananchi mkoani Kigoma, Tanzania. Umewadia wasaa wa mashinani na bisha hodi nchini Ghana, ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF liliandaa mashindano ya siku 2 ya mchezo wa soka kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kutoona pamoja na viziwi. Wanafunzi kutoka shule 4 kwenye mikoa ya kaskazini na kusini walishiriki na kushuhudiwa pia na rais wa chama cha shirikisho la soka Ghana. Mashindano yalifanyika shule ya wasioona ya Akropong mashariki mwa Ghana, ambapo miongoni mwa mashuhuda ambaye ana ulemavu wa kutoona anasema,
I go by the name Tuji Enoch from Akropong School for the Blind, and indeed I am the school prefect over there.
Naitwa Tuzi Enoch, ni kiranja wa shule ya wasioona ya Akropong.
First of all, I thank God for making this day possible for us to gather in his presence and to have this all-important occasion.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwezesha siku hii kwa sisi kukusanyika na kuwa na tukio hili. Nimefurahi sana kushuhudia michezo hii. Hii inadhihirisha ya kuwa hakuna ubaguzi au watu kutudharau ila tunajumuishwa kwenye jamii.
I am very glad to be here to witness the various games. This really shows that there is no discrimination, neither people look down on us, but we are included in society.
Kwa hiyo, kwa kuwa tumeunganishwa tunapaswa kuendeleza tabia hii. Naendelea kumwomba Mungu abariki viongozi na wadau walioandaa na kuleta programu hii.
So thank you very much.
Asante sana.
Asante sana Enoch kwa ujumbe huo, na bila shaka UNICEF na wadau wataendelea kutekeleza programu hiyo ya michezo jumuishi.
Una
Natamatishia jarida letu huko huko nchini Ghana na kibao hicho Adonai chake Michael Owusu Addo almaarufu Sarkodie akimshirikisha Castro. Basi hadi kesho, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa tunazochapisha kila wakati, Twitter na YouTube rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Baba God, eh. Baba you be too much, eh. Ba ba ba, ah, Baba God, eh. Baba you be too much, eh. Ba ba, Baba God, eh. Baba God, eh. Baba God, eh. Baba God, eh. Sɛ wopɛ mu ani ɔmɛnyina edi. Nana nyame ni awaka no na bebe mo.